Uhali gani mtazamaji wa Obama Media? Asante kwa kuendelea kutufuatilia kwa habari tendeti na matukio ya uhakika zaidi. Obama Media leo imefika mpaka halmashauri ya wilaya Monduli ambapo msimamizi wa uchaguzi jimbo la Monduli ndugu Emmanuel Richard Mpongo amefungua rasmi mafunzo kwa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata, ambapo mafunzo hayo yamefunguliwa rasmi leo tarehe 4 Agosti na yatafanyika kwa siku tatu. Wasimamizi wasaidizi ngazi ya kata wameapa kiapo cha kujitoa kwenye chama cha siasa, lakini pia wameapa kiapo cha kutunza siri. Ungana nami kuanzia mwanzo wa tukio hili mpaka pale hitimisho. Twende na Obama Media kwa fuatana nami kuanzia mwanzo wa tukio hili mpaka pale hitimisho. Jina langu zuri ni Lydia Lazaro. Karibu sana.
Kitu cha kwanza ambacho unapaswa kufanya ni kutoa tamko la kujitoa wanachama wa chama cha siasa au kutokuwa mwanachama wa chama cha siasa. Tunaapa ili mnapoenda kufanya kazi hii muweze kuifanya kwa haki, kwa uhuru, bila upendeleo wowote. Tunatarajia kwamba kama wewe ulikuwa ni mwanachama wa chama fulani, baada ya kutoa tamko na kusaini, hatutarajii kukuona kwenye mikutano ya hadhara ya chama husika ambacho ulikuwa kabla ya hapa.
Tunawashukuru nyote kwa kuitikia wito wenu na kufika hapa kwa ajili ya kushiriki mafunzo yatakayofanyika kwa siku tatu kuanzia tarehe 4 mpaka tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka huu 2025. Napenda kuwakumbusha kuwa uteuzi wenu umezingatia masharti ya kifungu cha 6(2) cha sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani namba 1 ya mwaka 2024 na kuzingatia utendaji wenu wenye uadilifu, uaminifu, uzalendo, uchapakazi na uaminifu. Ni vyema mkatambua kwamba kwa kuzingatia masharti ya ibara ya 74(6) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ndio yenye jukumu la kusimamia na kuratibu uendeshaji wa uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani wa Jamhuri ya Muungano na madiwani kwa Tanzania Bara. Kwa kuzingatia niliyoeleza awali kwamba ninyi mliopo hapa mmeteuliwa kwa mujibu wa sheria tangu tarehe ya uteuzi wenu, mnao wajibu wa kikatiba na kisheria kusimamia na kuratibu uendeshaji wa uchaguzi wa rais na wabunge wa Jamhuri ya Muungano na madiwani kwa Tanzania Bara kwa niaba ya tume katika maeneo yenu ya uteuzi. Ndugu washiriki wa mafunzo, dhamana mliopewa ya kusimamia na kuratibu uendeshaji wa uchaguzi wa rais na wabunge wa Jamhuri ya Muungano na madiwani kwa Tanzania Bara ni kubwa mno, nyeti na muhimu kwa mustakabali wa taifa letu. Hivyo mnategemewa kuzingatia utendaji wenu, muwajibike ipasavyo katika kipindi hiki chote cha utumishi wenu kwa tume hadi hapo tutakapokamilisha jukumu hili la uchaguzi mkuu. Mafunzo haya yanajumuisha washiriki 40, kwa maana tuna kata 20 na kila kata ina wasimamizi wasaidizi wa ngazi ya kata wawili. Hivyo basi nimearifiwa kwamba jumla ya mada 12 zitawasilishwa, ambapo pamoja na mambo mengine mtapata fursa ya kubadilishana uzoefu na kujadiliana namna ya kufanikisha uchaguzi katika maeneo yetu na kujadiliana namna ya kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazoweza kujitokeza katika hatua zote za uchaguzi. Nachukua nafasi hii kuwaasa kuwa pamoja na uzoefu ambao baadhi yenu mnao katika uendeshaji wa uchaguzi, msiache kusoma katiba, sheria, taratibu, miongozo na fuateni na tekelezeni maelekezo mbalimbali yatakayokuwa yanatolewa na tume. Ndugu washiriki wa mafunzo, kabla sijamaliza hotuba yangu, Napenda kusisitiza yafuatayo. Jambo la kwanza, someni kwa umakini katiba, sheria, kanuni, miongozo na maelekezo mbalimbali yatakayotolewa na yaliyotolewa na tume. Na ulizeni ili mpate ufafanuzi kwenye maeneo ambayo kwa namna moja au nyingine pengine yatakuwa na changamoto za kufahamu ili kuwarahisishia katika utekelezaji wenu wa kazi za uchaguzi. Jambo la pili, vishirikisheni vyama vyote vya siasa vyenye usajili kamili katika hatua zote za kuzingatia matakwa ya katiba, sheria, kanuni na maelekezo mbalimbali ya tume. Lakini jambo la tatu, jitahidini na mjiepushe kuwa vyanzo vya malalamiko kutoka kwa vyama vya siasa na wadau wa uchaguzi. Hakikisheni mnazingatia ipasavyo katiba, sheria, kanuni, miongozo na maelekezo mbalimbali yaliyotolewa na yatakayoendelea kutolewa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Jambo la nne, washirikisheni wadau wa uchaguzi hususan katika maeneo ambao kwa mujibu wa katiba, sheria na kanuni, miongozo na maelekezo mbalimbali yaliyotolewa na yatakayotolewa na tume ambayo wanastahili kushirikishwa. Jambo la tano, fanyeni utambuzi wa vituo vya kupigia kura mapema ili kubaini mahitaji maalum ya vituo husika na kuhakikisha kunakuwa na mpangilio mzuri ambao utaruhusu uchaguzi ufanyike kwa utulivu na amani. Hakikisheni vifaa vya uchaguzi mtakavyopokea kutoka Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi mnavihakiki, mnavikagua na kuhakikisha vinasambazwa kwenye vituo vyote, na kila mkuu wa kituo anapaswa na kila mkuu wa kituo anapata vifaa vyote vya uchaguzi vitakavyohitajika mapema. Toeni taarifa mapema kwa vyama vya siasa kwa mujibu wa sheria, kanuni na maelekezo ya tume. Kuhakikisha siku ya uchaguzi mnaweka utaratibu utakaowezesha kila kituo cha kupigia kura kufunguliwa saa 1 kamili asubuhi. Mnapaswa kufanya mawasiliano na msimamizi wa uchaguzi au afisa uchaguzi kwenye masuala mbalimbali kuhusiana na masuala yote ya uchaguzi. Hitimisho. Ndugu washiriki wa mafunzo, kuna jambo nataka niwakumbushe. Kabla sijamaliza hotuba yangu, kifungu cha 20 cha sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi namba 2 ya mwaka 2024 kinasema, ninanukuu: kwa madhumuni ya sheria hii, mtumishi aliyeajiriwa, aliyeteuliwa au aliyeazimwa na tume kwa kipindi atakachokuwa anatekeleza majukumu ya tume atachukuliwa kuwa ni mtumishi wa tume na atatakiwa kuzingatia katiba, sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani na sheria nyingine yoyote inayohusu utekelezaji wa majukumu ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Kwamba tangu siku ya uteuzi wenu ninyi ni watumishi wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi katika utekelezaji wa majukumu yenu ya uchaguzi. Na pili, kwamba utendaji na uwajibikaji wenu kwa kipindi chote cha utumishi wenu wa tume mtawajibika kwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na sio kwa mamlaka nyingine yeyote ile, isipokuwa kama jambo hilo litahitajika kwa mujibu wa sheria nyingine ya nchi. Tatu, kwamba taarifa zozote za uchaguzi zinapaswa kutolewa kwa tume kupitia kwa msimamizi wa uchaguzi na sio vinginevyo. Aidha, iwapo itakuwa vinginevyo, muwe na kibali kutoka kwa mkurugenzi wa uchaguzi au msimamizi wa uchaguzi. Jambo la nne, simamieni viapo vyenu vya kutunza siri na kujitoa au kutokuwa wanachama wa chama cha siasa katika kipindi chote cha uchaguzi. Nitarudia, simamieni viapo vyenu vya kujitoa wanachama na kutunza siri katika kipindi chote mtakachokuwa mnafanya kazi ya Tume Huru, kwani nyie ni watumishi wa Tume Huru ya Uchaguzi tangia mlipopata barua zenu za uteuzi.
Hivyo katika utekelezaji wenu wa majukumu zingatieni matakwa na masharti ya kifungu hiki ili kuepuka kuonekana mnawajibika kwenye mamlaka nyingine tofauti na tume katika kipindi hiki. Ndugu washiriki wa mafunzo, kwa kumalizia, ni wasihi mzingatie mafunzo mtakayopewa na mtoe uzoefu wa usimamizi wenu wa siku za nyuma ili iwe somo kwetu sote katika utekelezaji wa majukumu mazito yaliyoko mbele yetu. Baada ya maelezo haya, niwatakie mafunzo mema kusimamia na kuratibu shughuli za uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, na tuna imani na nyie kwamba mtafanya kazi hii kwa weledi, mtafanya kazi hii pasipokuwa na upendeleo, mtashirikisha vyama vyote na mtawajibika kwa Tume Huru ya Uchaguzi na si vinginevyo. Baada ya kuzungumza maneno hayo, sasa napenda kutamka kwamba mafunzo haya ya siku tatu ya watendaji wa uchaguzi yanayofanyika hapa katika ukumbi wa Halmashauri ya Wilaya ya Monduli yamefunguliwa rasmi.